Shalom, shalom mtoto wa Mungu, natumai uko sawa. Licha ya kuwa na kijibaridi, najua kwamba Mungu anakupenda sana. Lazima tusukume gurudumu la Injili, maana Mungu ako na mipango mema juu ya maisha yetu. Leo ningependa niongelee, kuna kitu ambacho nimeona sana, nimeasikia sana kwa runinga, kwa redio, yani kuna ile majivuno. Kuna watu wengi sana wanaanza kuabudiwa. Kuna wachungaji wengi sana wamejiinua. Wengine unapata watu wana ndio afike kanisani, kuna watu wanamshujudia, kuna watu wanamwinamia, kuna watu wanatandika suria, wengine wanalala chini, mtumishi wa Mungu awapitie juu. Wengine unapata wanabebwa kama wafalme. Mbona tunaona matukio kama haya? Mbona siku hizi unapata hata kupata mtu kufikia askofu imekuwa ngumu, kufikia mchungaji imekuwa ngumu. Kuna kiburi inajitokeza, kuna majivuno inajidhihirisha. Mbona wale watu wanaringa? Mbona wanajisikia? Mbona inasemekana siku hizi washikiki? Mbona hata nilikuwa napita mahali jana, mchungaji anaringa akitembea, kuna watu 10 hapa, niwasaidie ama nisiwasaidie? Wananiambia niwasaidie, nafikiria kama niwasaidie. Yaani huduma imekuwa watu wako kwa rehema zako. Oh, mimi ndakuja mahali fulani niwasaidie, nitaenda pale vile nataka. Leo sijisikii kuhubiri, leo sijisikii kufanya miujiza mahali pale. Ati juu mpaka mwingine anasema kama una 500 siwezi kukuhubiria, siwezi kukuhudumia. Ati hiyo pelekea waganga, siwezi kukuombea juu ya 500, shida zako ni nyingi, siwezi kukuombea. Mbona hiyo majivuno inajitokeza? Ati oh, lazima ulete 10,000, wewe shida zako ni nyingi, lazima ulete bahasha, bahasha nono. Hiyo ndio somo ambaye nataka leo tuangazie. Watu wanaringa sana na vipaji vya Mungu. Watu wanajivunia sana na vipaji vya Mungu. Ati unapata mtu anasema mimi siwezi kwenda kwa mitaa mabanda kuhubiri, pale hakuna pesa. Siwezi kwenda mahali kuhubiri, maana watafika bei yangu. Siwezi kwenda pale kuimba, maana wale watu watoshi mboga. Tunaringa na vipaji. Leo ningependa tu tuangazie vipaji vya Mungu. Mbona tunaringa? Na Mungu ametupa bure. Yesu anasema Mathayo 10, umepewa bure, patiana bure. Mbona unaringa na vipaji vya Mungu? Mungu ameachilia uwezo na ndakuwa naonyesha zimeorodheshwa vipaji vya Mungu, lakini kuna wengi wanapoteza. Maana wakati ambapo utaanza kujivunia, Mungu atakuachilia. Anapeana neema, anaongeza neema kwa wanyenyekevu. Kitabu cha Yakobo. Tukisoma kitabu cha Wakorintho 12, leo tunataka tuone kwa nini tusijivunie, tusiringe na vipaji vya Mungu, vipaji vya Roho Mtakatifu. Mbona tusiringe navyo? Mbona tukuwe na unyenyekevu? Angalia watu kama kina Paulo, wamejawa na unyenyekevu. Watu kama Petero wamejawa na unyenyekevu. Watu kama Yakobo ndugu ya Yesu amejawa na unyenyekevu. Hata haimsumbui, anajiita tu mtumishi wa Mungu. Tukiangalia, angalia vile wale watu wanajitambua. Yuda anajitambua vipi? Yakobo anajitambua, mimi Yakobo mtumishi wa Mungu ni wa Bwana na wa Bwana Yesu Kristo. Yaani anajiita mtumishi wa Mungu. Unyenyekevu tupu, lakini majivuno. Watu wanaringa na vipaji vya Mungu. Angalia vile Yuda anajitambua.
Mimi Yuda mtumishi wa Yesu Kristo. Yaani hawa wahusika wa Biblia wananyenyekea sana, na Mungu anafanya kazi kubwa ndani yao, lakini wananyenyekea. Lakini mtu unapata ameombea mtu mmoja, ametembea hata hajatembea vizuri, anaanza kujiita mimi the mightiest prophet. Unamuuliza wewe ni mightiest aje? Ati mimi ndio ule nilipoa roho ya Eliya, ati mimi ndio nabii peke yangu. Na ukiangalia wale watu ambao wameponeshwa hata watembei vizuri. Kama mtu anatembea na wheelchair, utasema tu a patieni ule mtu anang'ang'ana, wacha endelee na wheelchair. Yesu alikuwa anahubiri, watu wanatembea. Mtu anafika kijiji, watu wanasema ule jamaa alikuwa kipofu, sasa anaona. Yule Lazaro alikufa, ndio huyu hapa anakula ugali. Lakini unapata hizi miujiza za siku hizi, unapata mtu anakuja na crutches. Huyu mtu ati watu wanapiga makofi amepona, lakini ananing'inia. Mtu anatembea kidogo anaanguka. Unajiuliza hii ni miujiza aina gani? Na inapea mtu kiburi. Watu wanaringa na vipaji vya Mungu. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza. Nataka tu kutoka leo ukuwe na hiyo mawazo ya kunyenyekea. Mungu akikutumia, nyenyekea. Mungu akikupa hiyo neema ya kuombea watu, ya kufanya miujiza, ya kutoa unabii, isikuwe kama kikwazo kwako, isikuwe kama jambo la kukufanya ujivunie. Twende kwa maandiko, Wakorintho wa kwanza sura ule wa 12. Biblia inatuambia, ndugu, kuhusu vipaji vya kiroho napenda mfahamu vizuri mambo haya. Inaanza kwa kufahamisha kanisa tuweze kuzijua. Unajua kuna somo nyingi sana hatupendi maana hazileti pesa. Kuna somo zinakwepwa maana hakuna vile zitaunganishwa na pesa. Watu wanataka zile somo wanaweza kuunganisha na pesa na matoleo. Kwa hivyo Paulo anaambia kanisa wa Korintho, ni vyema mfahamu vipaji hivi vya Roho. Ndugu, kuhusu vipaji vya Roho, napenda mfahamu vizuri mambo haya. Si tu kufahamu kuna vipaji vya Roho, muzifahamu vizuri, ndio msilagaiwe, muzifahamu vizuri, maana hata shetani ako na hizi vipawa. Ukiangalia, tutakuwa tunaangalia hata manabii wa Farao walikuwa na hizi uwezo ya kufanya vipawa kama hivi. Kwa hivyo ni vyema uzifahamu zinatoka kwa Mungu ama zinatoka kwa shetani. Ndio maana akaambia kanisa wa Korintho, mfahamu vizuri vipaji vya Roho. Ni vyema uzifahamu sana, maana hapa ndipo mahali watu wanaleta mchezo, watu wanachukua advantage of our ignorance. Wanaelewa jua hujui, unaambiwa hii ni roho, haujui tofauti kati ya prediction na divinity na miracle na prophecy. Tukienda mbili, mnajua kwamba kabla kuongoka kwenu mlitawaliwa na kupotoshwa na sanamu tupu. Kabla muokoke, mlikuwa mnatawaliwa na masanamu. Sanamu inaweza kuwa mafunzo ambayo ulipata ndio bado umeyashikilia. Sanamu inaweza kuwa utamaduni wenu. Sanamu inaweza kuwa dini yenu. Sanamu inaweza kuwa dhana fulani. Kwa hivyo kabla uokoke ulikuwa unatawaliwa na hizo roho. Kuna wengine sanamu ni pesa. Ukimpa pesa anachanganikiwa. Anaweza hata kupoteza huduma kwa ajili ya pesa. Anaweza kusaliti Mungu kwa ajili ya pesa. Anapotoka kwa ajili ya pesa. Tuliona wakati wa siasa wachungaji wengi sana tulijua rangi zao. Wazungu wanasema true colors. Maana unapata mchungaji vile anafanya, askofu mkuu Anaomba maombi ya kejeli, maana pale kuna bahasha. Kabla tuongozwe na Roho, tulikuwa tunaongozwa na sanamu. Sanamu inakuja kwa njia nyingi sana. Sanamu inaweza kuwa mahusiano. Kuna mchungaji unapata ndiye ameokoka, ana neno, lakini skirt aachi. Kuna wachungaji ndio wameokoka, lakini wanakunywa tembo. Kuna wachungaji wameokoka, lakini wanavuta bangi. Kuna wachungaji wameokoka, wanasema wanaenda mbinguni, lakini wanatoa nguvu kwa giza, wanatoa nguvu kwa kuzimu. Kwa hivyo si kila miujiza unasema imetoka kwa Bwana. Kuna wale wanaitwa cultist, wanatumia mbinu za occult, wanatoa nguvu kutoka kwa mapepo, maana wanajua Wakristo wa siku hizi ni kama wale Wayahudi. Wayahudi walikuwa wanafuata Yesu juu ya miujiza, juu ya mkate. Kwa hivyo wanafanya kila kitu watafute vile watavutia watu. So nguvu si ya Mungu, ni nguvu ya mapepo, maana wanaishi maisha ile ya kale. Tatu, basi jueni kwamba mtu yeyote anayeongozwa na Roho wa Mungu hawezi kusema Yesu alaaniwe. Kama unaongozwa na Roho Mtakatifu wa Mungu, unatambua Yesu. Matendo yako haimkashifu Yesu. Unajua kuna matendo inaweza kumkasirisha Bwana. Kuna matendo ni kama unacheka Yesu. Kama unafanya miujiza na unashika wanawake sehemu nyeti, hiyo si ni kudharau Yesu? Unafanya miujiza atunaambia watu wakule nyasi, unaambia watu wakunywe petrol, ati hiyo ni miujiza? Sio ni kumtukana Yesu? Unalaani Yesu, unalaani kazi ya msalaba. Hali kadhalika mtu yoyote hawezi kusema Yesu ni Bwana asipoongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa hivyo Roho akikuongoza utatambua Yesu ni Bwana. Kwa hivyo ukipata mtu atambui Yesu kwa miujiza, anasema kujeni nitawaponya, kujeni nitawasaidia, huyo ni mtu ambaye atambui Yesu ndio Bwana. Yeye ndiye anasema ataponya, yeye ndiye atakusaidia, yeye ndiye atakufungua kutoka kwa minyororo, yeye ndiye atavunja laana kizazi. Huyu ni mtu ambaye atambui Yesu ni Bwana. Inafaa in the name of Jesus. Mitume walikuwa wanatuonyesha miujiza yote kwa jina la Yesu, maana wanatambua Yesu ni Bwana, wanaongozwa na Roho Mtakatifu. Mitume walikuwa, hata Yesu mwenyewe akiwa hapa duniani, ukisoma Luka 4, Roho wa Bwana alimjaza ndiye afanye huduma. Akaambia mitume, Matendo ya Mitume 2, mkae pale Yerusalemu mpaka wakati Roho atawajaza. Na ukisoma 2:4, Biblia inasema Roho alijaza kila mmoja. Barnabas inamtambulisha kama amejazwa na Roho. Stefano, Biblia inamtambua amejazwa na Roho. Paulo, Biblia inamtambua amejazwa na Roho. Wewe roho gani amekujaza? Huwezi kuwa unatusiana na bado unasema unafanya miujiza. Ni roho gani anakutawala? Ama unasema roho ni kama unamcontrol na remote. Ati sasa nataka nitusi watu fulani, unafinya pause, unawatusi alafu unafinya tena play. Ukitaka usherati unaweka Yesu pause, unafanya usherati alafu unaweka play. Ukitaka kupiga watu, unajua pia kuna wachungaji wanapiga watu mijeledi. Unaweka Yesu pause, unachapa watu mijeledi, alafu ukimaliza unaweka play. Hii ndio inafanyika kwa makanisa. Ukitaka kulaghai watu, unaweka Yesu pause, unawalaghai alafu unaweka play. Maana si Roho anakuongoza. Lakini Roho akikuongoza utaheshimu Bwana, utajua ni Yesu ni Bwana, maana ni Roho anakuongoza. Na tunajua matendo ya Roho Mtakatifu. Ukisoma kitabu cha Galatia 5, matunda ya Roho Mtakatifu. Roho hawezi kukuongoza na umejaa chuki, unahubiri chuki, Unahubiri mgawanyiko, tunasema Roho anakuongoza. Unatusi madhehebu, makanisa mengine, unatusi wachungaji wengine, unaambia hao hakuna mahali wanaenda, maana hawafuati mtindo wako, hawavai vile wewe unavaa, vile hawavai kama kanisa yako. Kwa hivyo unasema wale wanaenda jehanamu. Hiyo si matunda ya Roho Mtakatifu. Matunda ya Roho Mtakatifu ni upendo, unakuwa na uvumilivu, unakuwa na umoja, unakuwa na self control. Huwezi kusema unaongozwa na Roho Mtakatifu na wewe kila wakati unatusi watu tu. Mdomo yako kila wakati ni kutusi watu. Unatusi washirika, unatusi wachungaji, unatusi watu wote, na unasema Roho anakaa ndani yako. Roho mgani anakaa ndani yako? Uko na wivu. Kanisa ikikuja karibu na wewe ni kama unahisi ujinyonge, maana wivu imekujaa. Kuongozwa na Roho. Nimekuambia kazi ya Bwana lazima uombe Roho wa Bwana, maana ndiye anakutia nguvu. Nilikuwa na somo hivi majuzi kwamba ufalme wa Mungu ni ufalme wa Roho, si wa maneno, ni wa nguvu, na hii nguvu inatoka kwa Roho Mtakatifu. Huwezi kusema nitafanya kazi ya Bwana kimwili kwa mawazo yako, ni Roho anakutia nguvu. Ndio maana Yesu akaambia mitume, msijibutu kuenda bila Roho Mtakatifu. Unahitaji Roho Mtakatifu. Vipaji, tukienda 4, vipaji vya kiroho ni vya aina nyingi, lakini Roho avitoae ni moja. Viko aina nyingi. Ndio maana nakwambia kuna siku nitaomba Mungu anipe hiyo ufahamu vizuri, nikuambie tofauti ya miujiza gushi na miujiza ya ukweli. Moja ya miujiza gushi ni miujiza aina moja, miaka nenda miaka rudi, unaambiwa tu ni mishumaa, unaambiwa tu ni nyota, unaambiwa tu ni maji, mwaka nenda miaka rudi. Roho wa Bwana ni wa utofauti. Ndio maana Biblia inasema watoto wa Mungu ni kama upepo, haujui vile wanaenda na vile wanarudi. Hauwezi pale kuwadadisi na pia kusema watakuwa namna gani, maana hiyo ni kazi ya Roho. Wanaweza kuwa watu hivi hivi, lakini Roho akiingia ndani yao anashangaza watu. Mitume walikuwa watu na elimu duni, lakini Roho alipoingia watu wakasema, hao watu na vile wajasoma lazima wakuwe na Yesu. Roho wa Bwana ndio tunahitaji. Hizi vipaji vinakuja kwa aina nyingi sana. Na wacha, unajua, ndio maana kitabu inaanza ufahamu vipaji vya Roho kwa ukamilifu. Maana hizi vipaji vya Roho vilianza kufanya kazi hata kabla dunia kuumbwa. Roho alikuwa anafanya kazi. Agano la Kale, Roho alikuwa anafanya kazi. Agano Jipya, Roho alifanya kazi. Na wakati huu Roho anafanya kazi. Hata ukiangalia wakati wa uumbaji, maandiko yanasema Roho wa Bwana alikuwa anatanda juu ya maji, alikuwa anatembea juu ya maji. Kwa hivyo Roho alikuwa mahali pale. Roho ako na anafanya kazi kwa njia tofauti tofauti. Kwa hivyo mtu akikwambia ati yo huyu 5,000 eka kwa bahasha utakombolewa, mtu mwingine 5,000, hiyo ni ulaghai. Maana hata miujiza ya Yesu ilikuwa tofauti. Anakuambia enda kwa kuhani akuone, anaambia huyu osha, osha macho, anaambia huyu nyosha mkono, anaambia mtu tembea uende. Yaani ilikuwa tofauti tofauti, hata Paulo. Lakini hii yetu miujiza nenda miaka rudi, is the same type. Unabii ni ule ule, maneno hata kuna wengine vile wana hata vile wanaongea kwa ndimi the same same language, ra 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 ra. Kesho pia hata kuna kanisa mahali napitiaga wanaomba the same, mchungaji anaomba the same. Huu ni roho aina gani? Roho ni wa utofauti, na ndakuwa na kuonyesha vile anafanya kazi, anakuja kwa njia utofauti, na roho abagui. Unajua kuna watu wamedhibiti roho, Wanasema Roho anafanya kazi kwa mchungaji, mke wake na watoto wake. Watu wengine hawana roho, watu wengine hawawezi kuhubiri, watu wengine hawawezi kufanya kazi ya Bwana. Kwa hivyo inakuwa ni kanisa ya nyumba, kanisa ya nyoba. Ati mchungaji tu, kama ameenda likizo mke wake, kama ameenda safari kijana yake. Yaani wanaweka ati Roho anafanya kazi kwa hawa tu, kwa familia. Na Roho anafanya kazi kwa mtu yoyote. Ndio maana Biblia inasema kitabu cha Joel chapter 2 kwamba Roho atajaza watu wote. Atajaza wazee, atajaza wamama na atajaza hata wajakazi watoe unabii. Roho hana ubaguzi. Wakati unatafuta Roho wa Bwana anakuja ndani yako. Kazi yako ni kumruhusu Roho afanye kazi. Roho anaweza kuja kwa mzee, Roho anaweza kuja kwa vijana, Roho anaweza kuja kwa mjane, Roho anaweza kuja kwa binti, Roho anaweza kuja kwa mtu yoyote. Roho anakuja kwa mtu yoyote. Na ndakuwa na kuonyesha Matendo ya Mitume. Roho alikuja hata kwa kila mmoja. Kila mmoja. Roho abagui. Lakini makanisani mwetu tunaweka Roho anakuja. Roho ya uongozi ni watu ambao wako na mapato. Roho ya kucheza vyombo ni watu ambao wako na mapato ama watu wa taifa fulani. Roho, tunadhibiti roho. Na roho abagui. Ati wale wanaweza kwenda kuomba ni ndugu fulani, dada fulani. Na tukiangalia tunatumia mawazo ya kibinadamu. Ndio maana mitume waliomba kabla wachague ule ambaye alichukua mahala pa Judas Iscariot. Maana walitaka waongozwe na Roho. Roho anajua nyoyo za watu. Yesu ndiye achague mitume, alienda kuomba ili Roho achague mitume 12 ambao watatekeleza kazi ya huduma. Roho anaongoza. Wewe mbona unataka ujiongoze? Ati wewe ndio unajua kila siku ni crusade. Kwanza hapa Pipeline, kila weekend crusade. Unaambiwa ni crusade. Roho mgani ana mpangilio? Roho ako na mpangilio. Anakuambia leo, hata Yesu ako anahubiri kila siku. Yesu ako anafanya miujiza kila siku. Kuna wakati Yesu Roho alikuwa anamuongoza aende atembelee watu. Roho wa Bwana. Ati kila siku tuma 310 kwa runinga. Unafungua runinga ni jamaa. Tuma tu, tuma tu, ni kutuma. Unashindwa uroni wa kutumiwa tu. Huu ni roho maskini aina gani? Tuma tu. Siku hizi wako wengi, ukifungua hii channel mwingine, hii channel mwingine, huu channel, na mtu ako kila siku pale. Na pale ni kutuma tu. Tuma ni kuombee, tuma ni toa unabii, tuma. Huo ni roho amechanganikiwa. Roho ni roho wa mpangilio. Anafanya kazi kwa njia tofauti sana. Roho ni wa wote. Nimekuahidi tusome kitabu cha Matendo ya Mitume 2. Nataka tu uone vile Roho aliingia kila mtu. Kwa hivyo kanisa inahitaji Roho aingie kila mtu, ndio kanisa ikuwe na upako, ndio kanisa ikuwe na mpenyo, ndio kanisa iweze kuingia pale mashinani. Roho wa Bwana. Kila mtu ni wa maana. Kila mtu ni wa maana. Kuna watu wamechukuliwa, maana mtu anakuja ana mavazi mazuri, yeye anabaguliwa. Kitabu cha Yakobo 2 natuambia tusibague watu kwa hizi misingi ya kibinadamu, juu ya mavazi, juu ya rangi, juu ya masomo, inaitwa demographics. Tusibague watu kwa hiyo msingi. Wacha Roho atende kazi. Roho anatenda, na Yesu akatuonyesha. Angalia muundo ya mitume wa Yesu. Kulikuwa watu ambao wako na pesa, kulikuwa watu ambao ni wavuvi, kulikuwa watu ambao ni watoza ushuru, kulikuwa na watu pale ambao walikuwa mamungiki kama Simioni. Iko na mchanganyiko, na wote Roho aliwaingia, na wote walifanya miujiza, maana Roho wa Bwana anatenda kazi. Wakati Yesu alituma wawili kwa wawili, walienda pale na wakarudi na ushuhuda, tumefanya kazi, tumetoa watu mapepo. Maana Roho akifanya kazi Anafanya kwa yeyote yule. Mpaka Judas alifanya miujiza, mpaka Judas alifukuza mapepo, mpaka Judas alitoa unabii. Wakakuja wakaambia Yesu, mapepo wametusikia, tumefukuza mapepo mbaya sana, tumeenda pale tumeharibu, tumeng'oa misingi, tumeharibu hewa ya mapepo. Roho anafanya kazi kwa mtu yoyote. Kitabu cha Matendo ya Mitume 2:4, wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema lugha mbalimbali kadiri Roho alivyowawezesha. Kwa hivyo Roho akikuwezesha kuongea kwa ndimi, kuongea kwa ndimi ni Roho. Wacha kulazimisha kuongea kwa ndimi kama Roho hajakuwezesha. Na tukisoma moja, siku ya Pentekoste ilipofika, waumini wote walikuwa wamekusanyika mahala pamoja. Kwa hivyo waumini wote wa kike na wa kiume. Unajua kuna watu wanasema, oh, mwanamke hafai kuongea kanisani. Walikuwa pale. Roho alijaza mwanamke, Roho alijaza wale wote mpaka watoto wote walikuwa pale chumbani. Roho aliwajaza. Ilipofika waumini wote walikuwa wamekusanyika mahala pamoja. Nne nasema wote wakajazwa na Roho Mtakatifu. Hakuna mtu alisalia, maana Roho hana ubaguzi. Lakini makanisani mwetu tunabagua watu kwa msingi ya kifedha, kwa msingi ya kikabila. Ati yo, huyu ni wa kabila yangu. Kwa hivyo unapata mchungaji akikuwa wa kabila fulani, viongozi wengi wanaegemea kabila hilo. Ati mchungaji alisoma mahali fulani, viongozi ni wale ambao walisoma nao, maana pale kuna mapato inatoka. Wasikue pale wafanye ukarabati, hakuna mwenye atawaambia kitu, maana Roho hawaongozi. Roho alijaza wote, Roho alijaza wote. Kwa hivyo kazi ya kanisa, unganisha watu pamoja, achili, omba Roho. Kitabu cha Yohana 14 inatuambia vile tunaweza kupata Roho Mtakatifu. Waliingia wote, wote walikuwa pale, Roho akawajaza. Wacha kuringa na vipaji. Hata hao watu naobagua wako na Roho. Kuna watu hata hawaombi, hata wafundishi watu kuhusu Roho ndio wasijazwe. Ndio kila siku homa unapigia mchungaji, tatizo kidogo unapigia mchungaji, maana uelewi roho ambayo iko ndani yako. Kuna mtu Mungu ameachilia roho kali sana, lakini mchungaji anamkanyagia chini, hataki mtu ainuke. Kila mtu kwa hiyo kanisa, ukiweka siku moja muombe Bwana, Roho atawajaza na kila mtu atakuwa manufaa. Roho anafanya mpaka mtu kama Marko hakuwa wa manufaa kwa Paulo, lakini Roho anamgeuza mpaka Paulo anasema nitieni Marko. Anaambia Timotheo, nitie Marko, ni wa maana kwa huduma wakati huu. Maana Roho anabadilisha Marko mpaka anakuwa manufaa kwa huduma. Roho inaweza kubadilisha kale kajamume kadharau afanye kazi kali sana. Roho anafanya Stefano, anafanya mji mzima inamkubali Kristo. Stefano hakukuwa mitume, lakini Roho anampeleka Samaria, bali ambapo ilikuwa mwamba, ilikuwa ngumu. Wasamaria walibaguliwa. Roho anampeleka pale na anaachilia huduma. Roho anafanya kazi kanisa Antioch, mpaka mitume Yerusalemu wanasikia kuna moto pale Antioch, wanatuma Barnabas, enda pale ukaone nini inafanyika. Roho wa Bwana. Ndio maana ni vyema tuombe Mungu kwa Roho. Hata Yesu akasema Mungu ni Roho. Kwa hivyo unahitaji Roho. Wakati uko na Roho wa Bwana, uko na Mungu. Na nimekuambia Roho alikuwa hata kabla uumbaji wa dunia, na amekuwa, ukisoma kitabu cha Agano la Kale, mahali ambapo inaitwa the Spirit of the Lord, hiyo ni Roho Mtakatifu. Kwa hivyo alikuwa anafanya kazi, ataanza kufanya kazi Matendo ya Mitume 2. Roho alikuwa anafanya kazi, ameshughulika na atashughulika hata wakati huu. Roho wa Bwana alijaza wote.
Kwa hivyo kila mtu ako na manufaa kwa huduma, maana Roho anaenda na anajaza wote. 5, Biblia inasema na huko Yerusalemu, samahani, Wakorintho 12:5, kuna namna nyingi za kutumika, lakini Bwana anayetumikiwa ni mmoja. Kwa hivyo huduma yote ni ya utukufu wa Mungu. Miujiza yote ni Bwana apate utukufu. Kila kitu tunafanya ni Bwana apate utukufu. Hata ufanye miujiza, hiyo miujiza ni ya kuleta watu kwa Mungu, si ya kukufanya kuwe maarufu. Hata utoe unabii, hiyo unabii si ya kukufanya upate sifa. Hiyo unabii ni ya kufanya watu wamkubalie Yesu. Ndio maana Yesu alikuwa anafanya miujiza mbele ya Farao, Farao ajue kuna Mungu. Wakati wa Eliya, Mungu alifanya miujiza ili mfalme ajue kuna Mungu. Wakati wa Daniel, Mungu alifanya miujiza King Nebuchadnezzar ajue kuna Mungu wa Israeli. Wakati wa Daniel, Shadrach, Meshach and Abednego, Mungu alifanya miujiza watambue kuna Mungu. Mungu alikuwa anafanya miujiza ya kuunganisha watu, ya kuwaleta watu kwake. Kwa hivyo miujiza yote ni ya Mungu. Ndio maana Biblia tuambia wazi kwa hii 5, kuna namna nyingi za kutumika, lakini Bwana anayetumikiwa ni mmoja. Kwa hivyo sisi wote, hizi zote ni tools za kumtumikia Bwana. Mungu akupei hiyo miujiza yako, anakupea ili jina lake lipate sifa, ili jina lake lipate utukufu. Na tuliona, sijui mbona Wakristo hatupendi kusoma maandiko. Mitume wanafanya miujiza kali, watu wanaanza kuwashujudu, watu wanainamia, wanasema hapana, utukufu ni kwa Mungu, ni Mungu amefanya hii miujiza, wacha kunisifu, wacha kuniabudu, wacha kunishujudu. Lakini siku hizi wachungaji wengine watu wanainamia, watu wanawashujudu. Nimeona wengi hata hapa Kenya watu wanawashujudu na anafurahia tu, anapiga makofi, watu wakikupigia magoti, watu wa baba na wamama wanatembea kwa magoti, maana hawawezi kukuangalia kwa uso. Mitume walikataa ibada, mitume walikataa kushujudiwa, mitume walikataa, maana yule ambaye anayetumikiwa ni mmoja, mmoja, si wawili, mmoja. Inafaa pale akitoka, Bwana amefanya, si nani amefanya, si nani amefanya, ni Bwana amefanya. Wakati nilikuwa natembea leo tu, nimesikia watu wengine wa Jolejo wanaanza kusema, oh, Mama Gloria aliacha kanisa yetu sasa kwa roho, na vile sisi tumemfanyia kazi, vile mimi nimemsaidia, vile huyu mama anajua nilimuombea kwa na mtoto, mimi nimemuombea amepata mtoto, sasa ananiacha. Yaani ni kama hiyo kazi ilikuwa yako, unataka akuabudu, unataka kushujudu. Badala ukifanya miujiza, ambia Bwana asanti. Wakati wale watu wanamrudia Bwana, sifa na utukufu inamrudia. Si mambo na kufanya kitu kidogo unaanza kujipiga kifua, ni mimi ndo nimefanya, ni upako wangu. Upako wangu ni kama ule wa TB Joshua. Upako wangu ni kama wa Benny Hinn. Upako wangu ni kama ule wa Idahosa. Hiyo ndio matamshi ya watu hapa nje, ati upako wangu, Kenya ni mimi tu, Kenya ni mimi ndio nabii tu, Kenya ni mimi, hakuna nabii Kenya, hakuna mchungaji Kenya, ni mimi tu, ni mimi tu. Hata Elia kuna wakati alisema ni mimi tu nabii. Mungu akamkumbusha na akamrekebisha, akamwambia kuna watu 7,000 ambao ni waaminifu kwangu. Kuna watu 7,000 wanamwogopa Bwana, wanamcha Mungu. Watu 7,000. Kwa hivyo tuache majigambo, tuache majivuno, tuache kuringa na vipaji vya Mungu, si vyetu. Wewe ulizaliwa au kuwa na upako, ni Mungu amekupa neema.
Hakuwa na uwezo. Ni Mungu amekupa neema. Wengine hata walikuwa watu waovu, Mungu akakutoa kwa uovu, akakuonea neema, akakupa huduma. Unajivunia nini? Mungu amekupa platform, umeanza kuomba, kuhubiri Jevanjee. Mungu akakupa neema, akakupa uwezo ya kukuwa maarufu. Sasa unajipiga kifua. Mungu atakuachilia. Miujiza yote inafaa iangazie Mungu. Miujiza yote, unabii yote. Unajua siku hizi unapata ati mtu anajiita nabii, unamuuliza ulitabiri nini, ulitoa unabii nini? Mimi nilitoa unabii kwa World Cup, France itashinda 1998, ikafanyika. Mimi nikatoa unabii. Mwingine baka hapa Kenya alitoa unabii, mchungaji mkubwa, ati mimi nimetoa unabii Raila atakuwa president, na bado anatoa unabii. Unashindwa. Kitabu cha Mika inasema akitoa unabii na itoke ikuwe ya uongo, huyo si nabii wa kweli. Nako na platform, na alisema mimi niliona Raila ameshinda, na watu akampigia makofi. Raila ni rais wa Kenya. Unabii za uongo. Unabii ya World Cup inasaidiaje ufalme wa Mungu? Unabii ya Champions League, ati mimi Barcelona itashinda, Real Madrid itashinda, hii mwaka ni wa Barcelona, hii mwaka ni ya Bayern Munich, maana nimeona Bundesliga wanang'ara vizuri. Ati sai nabii anasema vile alitabiri World Cup, UEFA Champions League. Wengine hata wanatabiri vitu kama Oscar, ati msanii fulani atashinda, alafu baada hapo anasema si niliwaambia. Mbona hakuna nabii aliona corona? Kwanza wengi walipotea wakati wa corona, wanabii wakuu walipotea. Hakuna mwenye alisema nimeona kitu inakuja na itakuwa vibaya. Kwanza corona ilifagia wanabii, ilifagia mitume, ilifagia maaskofu mbaya. Walikuwa wanajaza gazeti juu mpaka chini, hawakuona kitu. Unabii inafaa ikuwe ya Mungu. Unabii yenye haijaunganishwa na Kristo, unabii ambaye inaunganishwa na vitu. Jina la Yesu linatosha. Wacha kuambiwa ubebe mchanga kanisani, wacha kuambiwa ubebe maji kanisani, ubebe kitambaa nyeupe, mshumaa nyekundu. Yesu anatosha. Kila kitu ni kwa Bwana. Wacha turudie hiyo ndio tupate vizuri. Kuna namna nyingi za kutumika, lakini Bwana anayetumika ni mmoja. Yaani tunatumikia Bwana kupitia vipaji hivi. Tunatumikia Bwana kupitia vipawa ambavyo ametupa. Hauwezi kuenda pale ati wewe ni balozi wa Marekani, umetumwa hapa, alafu unatumia hiyo sifa kuanza kuwinda wanyamapori. Hiyo unatumia mamlaka vibaya. Inafaa utumie hiyo nafasi kuonyesha uzuri ya Marekani. Na hivyo ndivyo Yesu anatarajia kwetu. Ametupa wadhifa, ametupa kibali, ametupa neema, ametupa kipaji ya kumtumikia. Tujapewa hiyo atisani askofu, lakini anatangaza vile amepachika wasichana wengi mimba na hata haisi aibu. Wanatoka kila siku, ni nyingi hatujui, lakini ni nyingi haijajitokeza. Lakini kuna zile wachungaji unaenda unamwambia kitu fulani, anakuambia I knew, I knew, I knew. Kabla nyinyi muone kwa runinga, tayari kuna wachungaji walijua, hati washtui, maana inakuwa kwa ile sako iko pale, wanasahau mwenye wanamtumikia, wanaanza kutafuta pesa sasa. Ati kuna viwango. Kuna hata askofu mmoja mkubwa sana hapa Kenya, nilihudhuria kongamano, ati anasema Mungu alimuongelesha akiwa Marekani ati atoe 100,000 na huduma yake ikapanuka. Kwa hivyo wachungaji ambao wanataka huduma ipanuke, anataka watu 7. Nikaangalia tena haikufika watu 7, nikajua hapa kuna uongo. Akaona ile target haijafika, akasema kama uko na nusu ya hiyo panga foleni.
Watu wakakuwa wengi kushinda watu 7. Nikashindwa hii unabii inazidi kufanyia ukarabati tu wakati huduma inaenda. Akafika mpaka 5,000. Ikafika mahali akasema mtu yoyote kama unataka upako hii kuja unisalimie. Tunatumia vipaji vibaya. Ati mtu kama hana pesa hahitaji maombi, maana maombi siku hizi nalipishwa. Kuna wachungaji kuwaona ni kama daktari. Kuna consultation fee 1,000, 2,000, 5,000 ndio uone askofu. Yesu nilikusomea hapa, watu wanaenda kuona Yesu, wanaenda na wanamuona watu waovu, mpaka Wafarisayo wanasikia wivu, mbona unakaa na watenda dhambi? Maana mtenda dhambi anaweza kupata access na Yesu, lakini jua ka mtu kako na hata si miujiza, ukarabati ya miujiza, kumuona ni shida. Tukiendelea 6, kuna namna mbali mbali za kufanya kazi ya huduma, lakini Mungu ni mmoja, anawezesha kazi zote katika wote. 7, kila mtu apewe mwangaza wa Roho wa faida ya wote. Miujiza ni ya faida ya watu wote. Miujiza si yako peke yako. Unabii si yako peke yako. Ndio maana Biblia inasema kama ni kuongea kwa ndimi, usiongee hadharani kama hakuna mwenye anaweza kutoa utafsiri. Maana ni ya kusaidia kanisa. Kitu yote unafanya ni ya kufanya watu wakujie Bwana. Ukifanya miujiza si ya kukupea upato, si ya kukufanya ukuwe famous. Ni ya kuleta watu kwa Kristo. Watu watubu dhambi zao, watu wageuke na wamrudie Bwana. Na ukijua hivyo hautasikia aibu. Ati yo, mbona unaleta ule, mbona unafanya hivi, mbona.
Silia na wasiwasi, mbona basi wewe kaa na wasiwasi.
Nilikuwa nashangaa sana. Nilikuwa nashangaa sana. Ati kuna askofu wameanza wivu. Ati yo, mbona watu wanaalika wachungaji wa nje wawajazie kanisa? Mbona yani imekuwa hatuangalii the bigger picture. Hatuangalii the bigger picture. Ati mbona sai wanaanza kuingiliana, mbona unaleta ule mchungaji, mbona unaleta huu mchungaji, mbona unaleta huu mchungaji? Na tunasahau wale watu wanakuja, na wakikuja pale kuna mtu atamkubali Kristo na madhumuni itakuwa imefikiwa. Tukijua hiyo, hatutakuwa na wivu, hatutakuwa na kijeli, hatutakuwa na nyongo. Wakati tutajua kazi ya Bwana ndio inaendelea. Mtu akihubiri pale, utaambia Bwana pokea sifa. Mtu anafanya crusade pale, ambia Bwana pokea sifa. Ndio maana mi kama sina haraka, nipate kuna crusade mahali, nitakaa kando nisikie. Mara naambia Bwana asanti. Na roho yangu inafurahia sana nikisikia kuna watu 10 wamepokea Kristo. Kuna mtu mmoja amempokea Kristo. Inakuwa furaha sana. Kama juzi nilisikia kuna wandugu walienda gerezani Kamiti na watu 41 wakamkubali Kristo. Nilifurahi sana. Maana hiyo ni kazi ya Bwana. Mbona ile huduma ziko pale gerezani wasisikie wivu? Ati oh, mbona wanaleta watu kwa hii nini wafanye huduma? Ni furaha, maana kazi yote tunafanya kwa Bwana. Wakati wakimbiaji wanariadha wanaenda mashindano, wanaenda kama team Kenya. Huyu akishinda katika mbio za nyika, huyu ashinde kwa mbio za long distance, Yego ashinde kwa kutupa hiyo discus, hiyo javelin. Inakuwa ni furaha, maana tuko timu moja. Tunataka tushinde sana, tunataka tupate dhahabu nyingi, tunataka tupate fedha nyingi, tunataka tupate shaba nyingi. Na hiyo ndio mawazo wa Kristo tumepoteza. Tunakuwa na tuwivu tudogo tudogo, tunakuwa na Ati mtu ati uko na wivu kidogo, mtu akichipuka, tunasahau ni kazi ya nani tunafanya. Hii ni kazi ya Bwana. Hii ni kazi ya Bwana. Biblia inasema Roho humpa mmoja ujumbe wa hekima na mwingine ujumbe ya elimu, apendavyo Roho huyo huyo. Kwa hivyo Roho anapatia mtu, kuna mtu ako na hekima, lakini hii hekima yake unapata inabaguliwa. Kuna mtu ako na hekima lakini atumiki, maana anaangaliwa, huyu hakuna mahali tunamhitaji, lakini huyu mtu anaweza kutumika katika mambo ya kupanga mambo juu ya hiyo hekima yake. Kuna mtu anaweza kuambia badala tuende hivi evangelism, tufanye kwa njia fulani. Hiyo hekima yake itafanya muende mbali. Kuna mtu ile hekima yake atawaambia kitu, nitawasaidia katika huduma, maana Bwana anapea kila mtu kipawa chake. Ati mtu unadharau hekima ya mwenzako, ati huyu hana sei, huyu pointi yake haina maana, maana anaishi mtaa fulani. Lakini ule jamaa ambaye anaishi huko katika zile estate tajika, akisema hata point yenye haina maana, makofi. Lakini ukiangalia pale baadaye unajirudia, unaona hakusema kitu. Lakini unapata kuna kajamaa pale alizungumza jambo na akasaidia. Kitabu cha Mhubiri 9 inaongelea kuna jamaa alisaidia mji maana hekima yake, lakini watu hawakumkumbuka maana alikuwa maskini, lakini hekima yake ilisaidia mji. Kwa hivyo kuna ile kipawa Mungu anapea mtu hekima. Kwa hiyo kanisa ikuwe na ile, kila mtu anasikizwa, ikuwe na zile suggestion box. Huyu anasema tujaribu hii, tujaribu hii mbinu, tujaribu hii mbinu. Na hii ndio mitume walikuwa wanaenda mbali, walikuwa wanakutana wote nyumbani kwa nyumba fulani, wanapanga mambo yao na nguvu inadhihirika. Maana kuna mtu ambaye ako na hii zawadi, kipawa cha hekima. Kuna wale ambao wako na kipawa ya elimu, the gift of knowledge, kama Apollos. Apollos, Biblia inasema alikuwa ameiva sana, kitu ambacho alikuwa amepoteza tu, hakuwa na roho wa Bwana amwelekeze, lakini alikuwa na ufahamu ya juu. Kwa hivyo ni mtu ambaye alihitajika, maana kulikuwa na Wagiriki, kulikuwa na wasomi. Mtu kama Apollo anahitajika, tunahitaji. Kuna juzi mchungaji askofu Pius Muiru aliweza kufuzu na kupata ile shahada ya wanasheria, akakuwa lawyer. Nikaweka kwa mitandao ya kijamii ya wachungaji. Kuna wengine walileta ubishi, mbona anaenda kufanya hiyo? Mbona? Nikasema wewe haufahamu, maana hiyo ni kipawa cha kuweza kusoma. Kusoma si rahisi, ni Mungu anampa hiyo neema, hiyo kipaji ya kuweza kusoma. Kwanza wanasheria ni ngumu, kusomea sheria ni ngumu, na ameng'ang'ana miaka 4. Askofu ako na matawi, ako na huduma nzito, akasoma. Kwa hivyo wakati huu ataweza kuhubiria, ama pale katika hiyo chuo kuna watu wawili watatu ambao aliweza kuwaleta kwa Bwana, na hivi sasa akiongea watajua wanadili na learned person. Hiyo ni kipawa, kipaji Mungu amempa. Biblia iliandikwa sana Agano Jipya na Kigiriki, na nia moja ilikuwa ndio wafikie Wagiriki, maana Wagiriki walikuwa wasomi. Kanisa inahitaji wasomi, ndio maana tuko na chuo theolojia ili tuweze kuweka watu waweze kuwa wasomi. Ukiweka point inakuwa ni point ya maana. Ukialikwa mahali unasema kitu inaeleweka. Gift ya knowledge tunahitaji kanisani. Kanisa ilikuwa nyuma sana, maana hatukuwa na hiyo gift of knowledge. Watu walikuwa nyuma sana. Ulikuwa unaenda pale unatafuta askofu mteue akuwe pengine kiti kubwa katika serikali, ukiangalia ni askofu Ako na kitambi lakini masomo hakuna. Lakini hivi sasa wamesoma. Hivi sasa ukiangalia Anti-Corruption Commission, mwenyekiti ni askofu, aliyekuwa ni askofu. Kwa nini? Wako na vyeti. The gift of knowledge inahitajika miongoni mwetu, na hiyo gift inatumika kuvutia watu. Gift of knowledge. Mtu kama Oginde watu wanasema ni askofu ambaye ni mwadilifu na mwajibikaji. Kwa hivyo analeta matumaini kwa hiyo shirika, maana ako na hiyo knowledge, gift of knowledge, kipawa cha ya ufahamu na elimu. Tukiendelea, Roho huyo huyo humpa mmoja imani. Kuna watu hawana imani. Kwa hivyo ukienda uombee watu wakose kusikia, usiwadharau. Hata Yesu akaambia mitume, ukikataliwa mahali toka, wacha kulazimisha huduma, maana kuna watu hawana hiyo neema, si kipawa chao. Ukubiria watu wakwambie toka, we pia toka. Ukibisha mlango ulete huduma ukatae, toka, maana hawana hiyo kipawa cha imani. Si kila mtu. Ndio maana wakati ambapo naachilia hii video, sitarajii kila mtu akubaliane nalo. Sitarajii kila mtu apokee hiyo neno, maana kuna watu hawana kipaji cha imani. Kuna watu, hata Paulo anasema, the message of the cross is foolishness to them that are perishing. Kuna watu wanaona ni upumbavu, maana hawana hiyo imani. Ukihubiri hivi wanaona huyu amekosa kazi. Ukihubiri hivi wanasema huyu ametupa mbao pamoja na rada. Hana rada, amelalisha mbaya. Huyo jamani todhi, huyo jamani fala, huyo jamani mleina. Hivyo ndivyo mawazo ya watu ambao hawana imani. Kuna watu hawana imani, hata ulete kesha pale usiku na mchana, hawana kipaji cha imani. Kuna mitaa hazina vipaji vya imani. Kuna watu hawana vipaji vya imani, hata wahubirie miaka nenda miaka rudi, hawatageuka, maana hawana vipaji vya imani. Ndio maana Yesu akasema hakukuja kwa wote. Kuna wale walikuwa kupotea walipotea, lakini wale ambao walitulia alikaa nao. Kwa hivyo kuna watu wa kupotea. Ile rende yote yenye haina imani ni ya kupotea. Ile rende yote inachorea mambo ya Mungu ni ya kupotea. Ile rende yote ambayo itambui Mungu ni ya kupotea. Ile rende yote ikisikia mambo ya Mungu inakwazwa ni rende ya kupotea. Ni kipaji ya imani hawana. Usijione ati sasa unataka kuhubiri kama mtu fulani, maana wewe unaona ni kama watu washiki. Ni imani wale watu hawana. Ati unataka kufanya, unalipa watu ufanye miujiza ndio uweze kuwa win. Hapana, pengine unadili na watu hawana imani. Biblia si mambo ya Mungu si ya kulazimisha. Unaachilia neno na unaenda zako. Wacha kazi hiyo neno ifanye kazi. Ikiangukia, hata Yesu akasema kuna wakati neno inaanguka kwa miba, kuna wakati neno inaanguka kwa mawe. Si kila neno inaanguka katika udongo yenye rutuba. Kwa hivyo si kila mtu akupokea neno. Kuna watu wanaona ni ufala. Kuna watu wanaona kwenda church ni ufala. Kuna watu wanaona kusoma Bible ni ufala. Ni kutupa mbao, kutupa rada. Imani imewapungukia. Hawana hiyo imani. Nampa mwingine kipaji cha kuponya. Kila mtu anataka kuponyesha. Kila mtu anataka kutambulika kama mponyeshaji. Ni imani hawana hiyo, lakini ana force. Maana anajua watu wanataka kuponyeshwa. Watu wanataka kuponyeshwa. Pale ndipo ina pesa. Kwa hivyo unalipa watu. Ukuje useme nilikuponyesha. Ilikuwa kwa runinga.
Na zimetolewa sana. BBC inawatoa pale, Jicho Pevu inawatoa pale, lakini bado watu wanarundika, maana watu wamefungwa macho. Si kila mtu mchungaji wako, kama umetumwa umeangukia chini ya mtume, nyenyekea mbele ya utume, maana pengine Mungu anataka kubarikiwe kupitia mtume. Kama mchungaji wako ni mwalimu, nyenyekea chini ya huyo mwalimu, maana Bwana anataka upate upako ya ualimu. Kama wewe uko chini ya nabii, sijui nani aliambia watu ati kila nabii lazima afanye miujiza. Yesu mwenyewe anasema hakuna mtu ambaye alizaliwa chini ya jua ambaye anampiku Yohana Mbatizaji, lakini ufalme wa Mungu yeye ndio ule wa chini. Na Yohana Mbatizaji alifanya miujiza gani? Ukisoma Biblia lako, hakufanya miujiza hata moja, lakini Yesu anatambua Yohana Mbatizaji kama yeye ndio nabii mkuu kuliko wote. Kila mtu anataka kujiita Eliya, maana Eliya aliita moto, maana Eliya alisema kusinyeshe. Kila nabii anataka kujifananisha na Eliya. Unabii hii mambo ndio watu wanalageiwa sana. Unajua kuna shida unapitia, Mungu anataka kufunguke macho, lakini unadanganywa. Kuna mapito unapitia, Mungu anataka uerevuke, lakini wewe unadanganywa. Unaambiwa shida yako. Hata Yesu aliulizwa ni baba yake ama mama yake alifanya dhambi. Yesu akasema hakuna mtu alifanya dhambi, huyu ako hivi ili Bwana apate utukufu. Lakini utaenda pale uambiwe 10,000. Kuna watu wamezunguka hizi kanisa zote. Ukimuuliza ulienda kwa ule, nilienda. Ulienda kwa ule, najua. Ile kanisa najua. Najua ule askofu, lakini hali yake ni ile ile. Miujiza. Si kila mtu ako na hiyo kipaji cha miujiza. Wacha kufuata mtu maana anasema anafanya miujiza. Hata mapepo wanafanya miujiza. Hata shetani anafanya miujiza. Wacha na hii mambo tunaambiwa ati yo hii mkono. Kuna mama Nigeria, watumishi wengi sana wamemtumia mpaka sasa watu wamegundulika ati kuna venye anajua kuweka mkono moja inarefuka na nyingine inafupika. Watu wanaambiwa huyu mama nataka muone vile namfanyia. Watu wanajaa, anafanya hivi anafanya hivi, wakati anaombewa mkono zinatoshana. Watu wanapiga makofi. Wachungaji kadhaa wamemtumia mpaka sasa amejulikana, na watu wamemtumia kupata umaarufu. Hawana nguvu ya miujiza, lakini wanatumia huyo mama pale Nigeria. Ukienda pale kwa fake preachers utaona huyo mama vile ametumika na watu ambao wana kipaji cha miujiza, lakini wanamtumia. Tuendelee. Roho huyo huyo umpa mmoja imani na umpa mwingine kipaji cha kuponya. 10, umpa mwingine mmoja kipaji cha kufanya miujiza. Si kila mtu wa miujiza na si kila miujiza kufuatwa. Biblia inasema jaribu kila roho. Si ati kila miujiza inatoka kwa Mungu. Tuliona wale wachawi wa Farao walifanya mambo gani? Musa anafanya, wanafanya. Musa anafanya, wanafanya. Mpaka sasa Mungu akasema mnabishana mimi. Mungu akasema naua watoto wenyu wa kwanza wa kiume, wa wanyama, wa kila kitu tunaua, ndio mjue mimi ni Mungu. Wewe unafuata ati miujiza, ati nimesikia kuna miujiza pale, miujiza pale, miujiza pale. Kipaji. Wachungaji wanapata stress, wanasongwa, wanapata msongo wa mawazo. Maana juu mimi siwezi kufanya miujiza, unaona ni kama Mungu hakutumii. Mungu anakutumia kwa njia kali sana. Mungu anakutumia. Pengine Waefeso 4:11, kila mmoja ako na kazi yake. Mungu anakutumia kwa unabii, kuwa mwaminifu kwa unabii, kwa evangelisti, kuwa mwaminifu kwa evangelism, kwa preaching, kuwa mwaminifu kwa kufunza, kwa ualimu, kuwa mwaminifu. Maana hiyo pia ni kipaji ambacho ni cha maana kwa ufalme wa Mungu.
Hakuna kipaji ambaye Mungu anaidharau. Kila mmoja ina kazi yake. Angalia Stephen. Stephen alifanya kazi kubwa sana. Angalia Philip, alifanya kazi mkubwa sana. Mungu anatumia mtu kwa kipaji chake. Kipaji chake. Aha, kuna ile kimombo inaitwa specialization. Mungu anajua ile amenipea. Siwezi kukusikilia wivu. Unajua Waafrika wanasahau walicho nacho, wanaangalia ya mwenzao. Unasahau. Na kuna mtu alisema whatever you don't appreciate depreciate. Chochote kile ambacho ukidhamini kinapoteza dhamana. Ile kipawa umepewa, usipoifanyia kazi itapoteza, itapata kutu. Kama Mungu amekupea neema ya kuomba, ya kuimba, fanyia kazi, wacha kung'ang'ana tunataka kuwa mhubiri. Pengine pale una hiyo kipaji. Unataka kuwa ati leo umekuwa mchungaji, kesho unakuwa mnabii, kesho unataka kukua wa kufanya miujiza. Unashindwa, hii mchanganyiko iko namna gani? Hii ni kuchanganyikiwa aina gani katika mwili wa Kristo? Mtu mmoja anataka kufanya vitu vyote, ye ni apostle, ye ni teacher, mpaka unashindwa. Kuna ordination zingine zinanishangaza sana. Ati mtu anasema hii wiki, hii mwaka ako na ordination, anakuwa pastor. Mwaka ujao anakuwa ordination, anakuwa apostle. Mpaka unajiuliza, hizi ni ofisi tofauti, hizi zote ni vipawa tofauti. Mungu hana mchanganyiko, akuite mchungaji alafu tena akuite mtume. Kama we ni mchungaji, fanyia kazi uchungaji. Kama we ni mtume, fanyia kazi mtume. Maana kuna specialization kwa mambo ya Mungu. Hata kwa manabii kuna specialization. Si kila nabii alitumwa tu kila mahali. Kuna nabii aliitwa kwa wafalme. Kuna nabii ambao aliitwa kwa watu wa kawaida. Kuna nabii aliitwa kwa nchi ya kigeni. Ukiangalia mtu kama Yona, Yona alitumwa si kwa taifa lake, alitumwa kwa taifa ya kigeni. Maana ni kipawa Mungu alimpa. Watu wanapewa vipawa tofauti, lakini wengi wajui, wanaangazia ile mahali watu wanapenda. Watu wanapenda miujiza. Na nilikataa kuandika hapa nje kitu chochote, maana nikiandika huduma hapa, hapa itafurika usiku na mchana. Maana pale ndio watu wanapenda huduma, na huduma nini inafanyika? Unashindwa, kwani kwa Jenga yote kila mtu ni nabii. Unashindwa Sinai yote kila mtu ni nabii. Unashindwa MUKURU kwa Reuben, Mukuru Kayaba, kila mitaa mabanda, kila mchungaji ni nabii. Hakuna mtu ambaye ni mchungaji, hakuna mwalimu wa neno, hakuna mtume pale, kila mtu ni nabii. Huduma imeandikwa kila mahali na michoro mikubwa, huduma, huduma. Kuna specialization on the things of God. God is a God of order. It's not an author of confusion. We ni nabii, we ni preacher, we ni evangelist, we ni zote. Kwani wengine watafanya nini? Inafaa tukuwe na mpangilio. Ndio maana akaambia kanisa hichi cha Korintho, 1 Corinthians chapter 14 verse 40, let everything be done in order. Kila kitu ifanywe na mpangilio. Kama umeitwa mtume, fanya kazi ya mtume. Wacha kung'ang'ana ati nataka kuwa evangelist. Hata mwingine amechanganikiwa, ajui kama ni evangelist ama ni pastor, ajui kama ni apostle ama ni teacher, atambui. Wengine wanamuita evangelist, wengine wanamuita pastor, maana kuna mchanganyiko. Specialization. Ni vyema tutambue vipaji vyetu na tutaenda mbali sana. Mwingine kipaji ya kusema ujumbe wa Mungu. Kuna wale ambao wako na kipaji ya kusema ujumbe wa Mungu. Si kila mtu Mungu anampa hiyo uwezo ya kusema ujumbe yake. Kuna mtu akiongea unajua ni Mungu ameongea.
Wakati wa Agano la Kale kulikuwa wale ambao wanaitwa judges. Judges walikuwa wanasema neno na inajulikana neno la Mungu. Kwa hivyo kuna wale ambao wako na kipaji cha kusema neno la Mungu, lakini wale ambao wamejaa madhehebu na madhabahu, angalia neno la Mungu ni ngapi pale. Ama mtu anasema historia yake, ama mtu anasema vitu ambavyo amefanya, ama mtu anajigamba, ama mtu analipiza kizazi, ama kuna mtu anatusi mwingine. Angalia madhabahu nini inafanyika. Angalia madhabahu. Neno la Bwana. Na neno la Bwana hakuna haja uongeze chumvi. Hakuna haja ulete wasanii ambao wanaibisha Mungu. Hakuna haja ufanye vituko kama watu wa dunia wale wanaitwa chest clouting. Ati ndio mtu, unajua wasanii wa nyimbo za dunia ndio atoe kibao lazima afanye vituko ndio ivutie watu. Pia kanisa tunafuata hiyo mkondo, na hiyo si mkondo wa Mungu. Mungu akiachilia neno lake, neno liko na nguvu. Nikakwambia Yesu alikuwa asubuhi, mchana anaenda hekaluni, jioni anaenda kuomba, kesho yake watu wanafurika. Hiyo ndio formula. Neno la Mungu akiachilia Yesu kukuja bila kubadilisha mtu. Mimi nafurahia sana. Ni kama Yohana Mbatizaji kuongea tu. Sitaki kujua hata sijui nani uona, sijui ni nani. Sijawahi kupata hata M-Pesa hata moja. Lakini naachilia neno. Maana najua hii neno inabadilisha mtu mahali. Na zile nimepata watu wamekuja hapa wanasikia neno moja ninawabadilisha. Na naambia Bwana pokea sifa. Neno la Bwana. Lazima tuheshimu vipaji ambavyo Bwana ameachilia. Wacha kuringa. Ati sasa unajua kuna wengine wanajivunia ati ni mimi ndio Mungu anasikiza peke yake. Ni mimi ndio Mungu anasema. Wengine wanapigana, wanapinga mwenye Mungu unajua Mungu saa zingine apeani injili ya kupendeza. Saa zingine Mungu anatuanga. He chastens those that he love. Anaadhibu. Kwa hivyo kuna ujumbe Mungu analeta ya kukuadhibu. Lakini kuna watu wapendi hiyo. Wanakuambia kama vile Yona aliambiwa, usihubiri hii neno hapa. Amos, samani. Vile Mikaia alikuwa anaambia Ahabu, neno la Mungu alikuwa anakwazika. Wale watu ambao wamepewa neno la Bwana wako na ujasiri. Wanaambia mchungaji unafanya vibaya. Wanaambia kiongozi wa Kenya, wanaambia wanasiasa mnakula sana, mnaiba sana, mnadanganya sana. Maana neno la Bwana ni ukweli. Lakini juu wengi wasemi neno la Bwana, wanakwepa, wanawapaka mafuta, wanapaka wanasiasa mafuta. Neno la Bwana unaisema vile iko. Saa zingine inauma, lakini lazima useme. Samueli alikuwa na neno la Bwana. Mungu anampea ujumbe nzito kwa mtu kama Eli. Anamwambia wewe, ujumbe wa Mungu ni kwa watoto wako. Ujumbe nzito, lakini jua ako na kipaji cha neno la Bwana, anaiachilia. Kuna somo mimi huachilia hapa. Ni ngumu lakini lazima niachilie. Juu saa zingine Mungu ananiambia biashara za Wakristo. Ukiangalia marafiki, jamaa, ndugu, zingine wako katika hizo biashara. Inakuwa ni mzito sana, lakini lazima uambie ukweli. Wengine ni walevi. Mungu anakuambia ambia watu wasilewe, maana walevi watu wana ufalme wa Mungu. Biblia inakuambia uambie, maana hiyo ni kibali. Si wengi wanaweza kufanya hii kazi, si wengi wanaweza kuhubiri hivi, maana ni kipaji ya kuachilia neno la Bwana. Kwa hivyo siwezi kujivunia, ni cha Bwana, iko na mwenyewe, na madhumuni ni ya kufikia watu kwa ajili ya Kristo. Mwingine, kuna kipaji cha kusema ujumbe wa Mungu.
Mwingine kipaji cha kubainisha vipaji vitokavyo kwa Roho na visivyo vya Roho. Kuna watu akikuambia acha kwenda ile kanisa, wacha ubishi. Kuna watu wako na hiyo vipaji kukuambia ule jamaa si wa Mungu, ule anatumia nguvu za giza. Ni kipaji, kuna wengine wako nayo. Anakuambia usiende ile kanisa, ndio watu wanafurika, lakini pale hakuna Mungu. Ni kipaji ako nacho cha kujua roho ya kutoka kwa Mungu na roho ya kuzimu. Umpa mmoja kipaji cha kusema lugha geni na mwingine kipaji cha kuzifafanua. Kuna watu wanaweza kuongea kwa ndimi kwa masaa. Usione ati anaringa, usimuone wivu, ni kipaji chake. Kama wewe huna hiyo uwezo. Nafurahia kuna siku tulikuwa na wachungaji, mchungaji anasema mimi siwezi kuomba, ako frank. Pia kuna watu hawezi kuongea kwa ndimi, miaka nenda miaka rudi. Ukipata mzee wa kanisa hawezi kuongea kwa ndimi, usianze kumdharau ati hana roho. Ukiona binti, dada, ndugu hawezi kuongea kwa ndimi, usione kwamba huyu jamaa Mungu amtumii. Ni kipaji cha kuongea kwa ndimi ana. Na nilikuambia kipaji hichi inafaa ukuwe na hekima, ukuwe na hekima ya kuongea, maana inahitaji mfafanuzi. Cha mwisho, hizi zote naongea Wakorintho wa kwanza 12:11. Hizi zote ni kazi za Roho huyo huyo mmoja. Kwa hivyo unabii ni kazi ya Roho. Mtu asikuambie ati mimi na operate kwa roho ya Idahosa, mimi na operate kwa neema ya TB Joshua, mimi na operate kwa neema ya ule mchungaji wa Winners, mimi na hubiri kwa neema, niko na roho ya mtu. Hapana. Ati mimi niko na roho ya mtu fulani. Hapana. Kazi yake ni kukuwekelea mkono, lakini roho ni ya Mungu. Hakuna uponyaji ya mtu mwingine. Ati mimi, unajua kwanza Wakenya wanapenda sana kuegemea pande ya Nigeria. Ati mimi naoparetia upako ya mtu fulani, mimi naoparetia ati babangu wa kiroho, sasa mimi natumia roho yake. Hapana. Roho zote zinatoka kwa Mungu. Umpa kila mtu, hizo zote ni kazi ya roho huyo huyo mmoja. Kwa hivyo ni roho anawezesha. Kuna wengine wanataka kufunza kama mtu fulani, ati roho yangu mimi natumia roho ya mtu wa mtu fulani, natumia roho ya askofu wangu, natumia roho ya mchungaji fulani. Hapana, hizi zote ni kazi ya Roho Mtakatifu. Wacha roho akutumie. Inaweza kuwa mchungaji wako alikuwa na kipaji cha unabii, si lazima we pia ukuwe na unabii. Ati unapata mtu baba, mama, watoto wote ni manabii. Kwani Mungu atatumia nani kwa mtume? Mungu atatumia nani kwa ualimu, kwa uchungaji? Itakuwa unbalanced. Hata kwa lishe, wanasema kuhusu lishe bora. Mungu anatosheleza kanisa kwa kuipea ubora. Kila mtu kipaji tofauti kama apendavyo mwenyewe. Kwa hivyo kila kipaji ni mapenzi ya Mungu. Kwa hivyo leo ningependa ikue ombi lako. Wakati ambapo unaenda kulala, ambia Bwana, nionyeshe kipaji ambao umeweka moyoni mwangu. Wakati ambapo uko mahali popote ulipo, ambia Bwana, nionyeshe kipaji changu. Kama we ni mhudumu, umekuwa pale umechanganikiwa, ambia Bwana, nionyeshe kipaji changu. Nimechoka kufanya guesswork, nimechoka kubahatisha, nionyeshe kipaji changu. Na kama wewe uko leo, ujue Bwana ile kipaji amekupa ifanyie kazi kwa utukufu wa jina la Bwana. Kipaji ambao umepewa, Mungu atakuitisha. Biblia inasema atafungua kitabu cha matendo na kitaonyesha vile ulifanyia kazi kipaji chako. Utapiga hesabu, utaonyesha kazi ambayo umefanya na kipaji chako.
Hii wakati ambapo unasikilia mchungaji wivu, maana we ni mtume ama we ni evangelist ama wewe ni apostle ama wewe ni teacher, unasikilia wivu mchungaji. Mungu atakuuliza ile wakati ulifanyia nini? Mimi kile Mungu amenipa ya kukufunza naitumia kwa utukufu wa jina la Bwana. Ndio maana nikasajili chuo ili uweze kujua mambo ya Mungu, kufundishwa kwa utendeti na kwa ufasaha mambo ya Mungu. Maana najua hiyo upande wa kufunza kuna hiyo kipaji. Sina haraka, sina haraka, natumia Bwana. Maana wakati ambapo Mungu ataniita nitakuwa na furaha kuambia Bwana, kipaji ambacho ulinipa nilitumikia. Niliambia watu neno lako, nilifunza watu, nilifikia watu kwa neno lako. Wewe utaambia Bwana nini? Wewe ni apostle, umetumia nini ya mtume yako? Unabii wako imekuwa ya kuambia watu kuhusu slippers ya red na blue. Umekuwa ukiambia watu vitu. Umeona Yesu kwa iPad. Umeona Yesu sijui kwa runinga. Unapigia Yesu simu. Utatumia kipaji chako vipi? Ningependa tufanye maombi. Baba, katika jina la Yesu, asante Mungu mwema kwa ajili ya vipaji ambavyo umeweka ndani yetu. Tunaomba Bwana siku ya leo zifichue, viweze Bwana kutenda kazi kwa utukufu wa jina lako na niweze kutumika kwa ufalme wako. Wacha kipaji chote ambacho umeweka ndani yetu iweze kuchipuka wakati huu katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba Roho Mtakatifu wa Bwana tutawale, hekima ya Bwana utupe Bwana, tuweze kufanya kazi yako kwa njia ambayo inakupendeza. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. Asante sana kwa muda wako. Natumai umejifunza mengi. Natumai hautaringa na kipaji, maana kinatoka kwa Mungu. Ningependa nichukue hii fursa kukusihi utazame video hii na vinginevyo viko pale YouTube moja kwa moja, anwani ikiwa ERICK Sublime. Usahau kuweka CK kwa hiyo Erick Sublime. Ningependa ubonyeze ile kidude ambayo imechorwa kengele ili uweze kuona video ambazo zinaibuka. Vile vile pia unaweza kuacha mchango wako katika hiyo YouTube comment section, na bila shaka Mungu atakubariki sana. Tuko pale, napenda sana wale ambao wanaona. Mungu awabariki sana sana sana, maana mnanitia nguvu na Mungu anawabariki sana na anawapigania. Ningependa nikusihi usimame na hii huduma kwa hali na mali, chochote kile Mungu ameachilia ndani yako. Ukitazama, tutahitaji mwangaza, mahala hapa ni ya kukodeshwa, na vile vile pia ndio kufikia hii video. Nimegharamika, sina vitandawazi, sina internet yangu. Kwa hivyo unaweza kuwa wa maana sana, tuweze kufikia watu wengi kwa mchango wako. Wakati ambapo unaleta 2 20, naweza kulipa internet, naweza kulipa kodi ya mali hapa, ili tuendelee bado na huduma. Chochote kile Mungu ameweka ndani yako, Mungu atakubariki sana. Unaweza kufanya hivyo kupitia Mpesa. Nambari ya Mpesa ni 0725 102 528, 0725 102 528. Nambari hiyo hiyo ndio ile unaweza kutuma ujumbe au nipigie simu 0725 102 528. Ningependa nikualike katika chuo chetu cha theolojia. Tuko na diploma na certificate. Nitumie barua pepe niweze kukupa maelezo zaidi. Barua pepe anwani ni mountmoriahcenter@gmail.com, mountmoriahcenter@gmail.com, na itakuwa vyema sana wakati ambapo unajisajili. Tuko pale katika soko ya MUKURU ya Reli, kando ya shirika reli ya pale Donholm. Kuja moja kwa moja, chumba kikiwa 245, 245, 245. Utapata mahala pale na tutabarikiwa kwa pamoja. Ningependa sana sana nikuone, tusemezane, tutiane nguvu, tuzungumze. Nipigie simu. Vijana wanasema nivutie tenje ama kata tenje ama nivutie nangos. Nitafurahi sana wakati naona Mpesa yako inalia, ama wakati naona simu yako, ama naona pale YouTube umesubscribe, na utabarikiwa sana sana.
Nakupenda na upendo wa Mungu Baba Mwenyezi. Kwa majina naitwa Onyango Erick. Tupatane katika makala mengine wakati Mungu atakubali na wakati Mungu atapenda. Nakupenda sana sana sana. Masalam.